Tukifuata utaratibu wa idadi ya wabunge wengi bungeni, ACT na wabunge wengi bungeni kuliko Chadema. Kwa hiyo ACT inapaswa iitwe chama kikuu cha upinzani kwa sababu Chadema ina mbunge moja, kwa sababu kuitwa chama cha upinzani inategemeana na wawakilishi waliochaguliwa na wananchi, mnapima ule uwiano. Sasa Chadema haina uwiano huo. Ukisema kwamba wale watu wenye nguvu waliokuwa na ushawishi waliifuata Chadema, sio kweli. Kama mnakumbuka zamani wakati niko Chadema tulikuwa tunahutubia hata kwenye majukwaa kwamba tunasema Chadema inacheza kama Barcelona. Kilichotokea ni kwamba kiongozi wao alikuwa na mimi, kwa mfano nilikuja kufuatwa kwa mfano mimi mwaka 2005 niligombea kupitia TLP. Mimi kama mgombea wa TLP kwa mara ya kwanza nilipata kura 8,000. Mgombea wa Chadema ni marehemu anaitwa Mashaka, alikuwa anaitwa Mashaka Tagalile. Walisema huyu ndiye anafaa kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM. Alivyogombea pale Iringa, mimi nimepata kura 8,000, yeye alipata kura 2,000. Mama Monica Mbega alipata kura 15,000, akawa mshindi. Baada ya matokeo hayo, Mheshimiwa Mbowe mimi alinifuata kunishawishi niingie Chadema. Aliponishawishi niingie Chadema mwaka 2010, mimi nikaruka kutoka kura 8,000 nikiwa Chadema nikapata kura 16,000, nikachaguliwa kuwa mbunge na TLP haikupata kura yoyote. Huo ni mfano wangu. Lakini ukienda Lissu alikuwa anafanya liti kwa mfano. Aliitwa akashawishiwa kama mwanasheria wa chama. Kwa hiyo walikuwa wanachaguliwa watu ambao walikuwa well trained, well exposed. Hatukuja kama tunaanza na ABC. Of course wapo wengine ambao walitokana na chama, lakini walikuwa strong. Ukimchukua Lema, ukimchukua Wenje alikuwa ametoka benki ya wapi, alikuwa anafanya benki. Kwa hiyo wengi kwenye pocket hizo tulikuwa tumetoka tukiwa tayari tunajitambua na tukasimamisha hiyo misimamo mingi. Kwa hiyo baada ya wenye nguvu, ukimchukua Mzee Ndesamburo pale Moshi, alikuwa na nguvu na jitihada zake binafsi. Kwa hiyo haikwenda kama taasisi. Watu wenye nguvu ndio walibeba, na hawa watu wenye nguvu wanavyoondoka unauona udhaifu. Dr. Slaa kule alikuwa na nguvu, alishughulikia masuala ya maji. Ukifuatilia historia, kwa nini watu wa Karatu walimpenda kule? Kwa sababu ya maji. Kwa hiyo individuals ndio waliibeba Chadema. Kwa hiyo kujiita chama kina nguvu, sijui kinapendwa, wamelewa sifa kwa sababu wamepoteza misingi ambayo wananchi walikuwa wana attract kwayo. Hoja yangu ndio hiyo kubwa, kwamba kama taasisi imeshindwa kufanya kazi na kuattract watu, na ndio maana wakisema tuandamane, kwa sababu hiyo taasisi haipo, anaandamana mtu mmoja. Mliona juzi katika maandamano hapa aliandamana yeye na mtoto wake, kwa sababu haikuwa taasisi. Ingekuwa taasisi iko well organized, ukizungumza maandamano wanatoka watu wanawasikiliza.